Baada ya mapumziko mafupi, tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: sifa za kijinga zina madhara?
Sifa za kijinga madhara yapo, kwa sababu kuna baadhi ya madhara ambayo yanaweza akakupata kulingana kwamba aidha unakuta kwanza kuna kitu kile unaweza kuwa umeona kwa mtu fulani amekifanya na watu wamemshangilia. Hasa nawe utakapokuja nawe utatamani na wewe ulete vitu ambavyo unaona kana kwamba vinaweza vikafurahisha zaidi ya wewe ukaonekana ni zaidi ya yule. Sasa utajikuta sasa hivyo vinafika wakati vinafanya vinakuletea madhara. Kwa
Hebu tuambie kitu kimoja ambacho kilikuleteaga madhara, uliiga kwa mwenzako kutaka sifa tu.
Ndio.
Tuambie, lazima kila mtu amesha nani.
Ndio.
mimi kitu kimoja ambacho kishawahi kuniletea madhara ni kitu kinaitwa pombe. Hadi tangu siku hiyo mimi niliacha kunywa pombe.
Ehe.
Tulikuwa kama vijana ambao tukawa tumefika, si unajua tena katika maongezi ongezi nini huku na huku, tunataka tusababishe nani ushindani fulani katika unywaji. Basi zikawa zimeletwa pombe, kuna vitu vinaitwa sado, ile inachukua mle nadhani kama lita 4.
Ya dadi.
Hizi za kienyeji hizi.
Ndio.
Sasa katika kila kuonyesha maridadi alitokea bwana mmoja akanywa ile akamaliza lote. Sasa na mimi baadaye nikamwambia bwana mimi mwenyewe naweza bwana. Sasa na mimi baadaye baada ya kunywa ile, kunywa kumaliza, baada ya kutoka pale kilichokuja kunipata ndo hapo hapo hadi leo sijawahi kunywa pombe maisha yangu yote.
Kila ukiamka unapiga chiazi chini.
Alafu sasa licha kwamba utaanguka chini, yaani unajikuta yani vitu ambavyo kutoka pale kwanza nikajinyea hapo hapo, fanya nini sasa najikuta baadaye sasa nikaanza kuchekwa sasa.
We bana we, kapiga jei.
Unachekwa, wadogo zako wanakucheka, watoto wenzio sasa hadi yani unajikuta hata mtaani kwanza kupita inakuwa yani unakuwa yani wewe mwenyewe unaanza kukosa amani. Kwa sababu gani? Mimi nitaka ushindani wa kupata sifa.
Kwa jifanya najua kuendesha pikipiki. Basi kwa washikaji hivyo wananitambia na wewe hujui, najua mimi najua, iko siku nitawaonesha. Kweli siku hiyo nikachukua pikipiki ya mshikaji wangu mmoja hivi. Endesha pikipiki hapo, funguo hapo, sio unajua, wewe endesha. Sifa wewe, nikawasha pikipiki, sijui hata kuendesha. Nikajikuta nimeanguka na nini, nimeumia. Kutokana na sifa tu ili washikaji wasinione mimi boya.
Mtu yoyote yule ambaye anafanya kitu chochote kile anapenda kusifiwa ili kujiona kwamba ameweza zaidi ya mtu mwingine.
Unesawahi kusifiwa ama wewe mwenyewe kumsifia mtu sifa za uongo ili ajisikie tu vizuri?
Mimi nishawahi kusifiwa kwa sifa za uongo.
Ehe.
Ulijisikiaje?
Ah, nijisikia raha.
Eh?
Eh, nijisikia raha.
Lakini kwa hiyo ulijua kwamba aliyekuwa anakusifia ulikuwa unajua anadanganya?
Nilikuwa najua labda ni ukweli, lakini kwa baada kuja kuchunguza ni za uongo.
Mimi mwenyewe tu nishawahi kumwambia mtu, na mara yule tuko naye tunafanya naye shughuli zetu.
Ehe.
Sasa alivyokuja nikamwambia kumbe tulimuona, afu tukaanza kusema yani huyu hajapendeza kabisa, lakini alipofika tulimsifia, na wakati tushasema tayari kwamba hajapendeza, tulimsifia tukasema kwamba umependeza, yani umependeza kweli hivi hivi siku hizi, yani wewe, yani mambo yako makubwa kwa kweli, na yeye alifurahi.
Muda ya kufurahi, kwa sababu kufurahi ni lazima kwa binadamu. Tuongeze mwaka ya kuishi, twende zetu tukafurahi kwa pamoja.
Tumetoka nyumbani kuja kuvua uduvi hapa. Tunafika hapa wewe unakenekea kukaa.
Hilo la kusema kwamba twatoka nyumbani kuja hapa, la hasha, siwezi kataa. Unajua mzee Mwalubadu sana yeye anapenda kuvua na kuangaje. Jua kali huwezi pata samaki, ndio maana
Mimi najua wewe mvivu. Sawa.
Wa vijana, kaja nisimame hapa nitazame mziki. Makati niko kule natazama huku, naona vidole yenu tu inafanya hivi. Ngara nikasema ngoja nikuje nione mnasema nini.
Wewe ni mwelewa huyu.
si mwene maana nashangaa tu aje hapa sio vidole ni. Kwani wewe wasemaje? Maana anashindwa elewa.
We na we hiyo hapa kule kwetu Arusha yuko top.
Ah, we mgonjwa.
Yuko wenija sana tu.
Arusha pana bahari.
Wewe
Kama hiyo sigasimeti semajiro kule inabedera. Wote sisi anaogelea anaoga.
Simanjilo wale dagaa wadogo. Ningalijua hili muda mrefu.
Kamata. Mpaka hapa.
Tawezaje uvuvi nawe si mvuvi? Asa hii nyingine vipi?
sasa hii iliyobaki unaenda kufanya nini?
Ni sawa unapa.
Mzee Mwalubadu nilikwambiaje?
Wewe ndo mbishi umemwambia kaoge.
Angalia ankamwe maji basi.
Akubali, lakini wewe ndo uliomwambia vamie bahari.
Ila hii ndio tatizo ya watu wabishi.
Unataka kuzuka kambale wakati we mtu kama gari ya zimamoto.
Ni wa hili muda mrefu.
Haya, tumesha furahi sasa, mada inaendelea.
Mtu ambaye anapenda kusifiwa ili atende jambo anaweza akawa na kidogo na matatizo ya akili, kwa sababu hawezi kujiamini kufanya jambo lake yeye kama yeye Pasipo kusifiwa.
Yeye yani unapomsifia ndipo unapomuongeza nguvu. Kesho tena anaendelea tena vingine tena tofauti, yani anakuja tena amejiandaa vizuri zaidi ya pale.
Anapokuwa amesifiwa kwa mara kwanza, anaweza akasifiwa kwa kufanya vizuri, lakini sasa unajikuta sasa yeye mwenyewe katika ile kusema kwamba naye anajiongeza. Hasa nafika wakati mwingine kwamba katika kupenda sifa huko anafika anafanya anaharibu. Sasa anaonekana ni mtu ambaye anapenda sifa.
Ni nini kifanyike ili tuweze kuepuka hizi sifa za kijinga, maana tunaona zina madhara yake.
Hauwezi kuepuka.
Kwa mimi naweza, mimi sina hiyo sifa ya kijinga.
Huwezi kuepuka. Masai anapenda masifa huyo.
Tuulize mimi wala ananisingizia huyu. Tuambie nini kifanyike ili tuepuke hiyo iliyokukuta wewe.
Naam, labda tu ni kujifunza kwamba yani kuepuka nao masuala kama ya kusifiwa ambapo ya ujinga hayana maana, ukiepuka nayo tu. Sasa ukaanza kunisifia, "Eh bwana pendeza mno," na wewe upuzi. Unaacha.
Kwanza jamii inayomzunguka wawe wa kweli. Kwa mfano mtu anapokusifia umependeza na wakati hujapendeza, mtu akwambie ukweli, leo umekuwa hivi ili ubadilike.
Mtu mwenyewe anatakiwa ajielewe. Yaani kama mtu unatakiwa ujielewe mwenyewe, nimetokaje nyumbani na nini. Mtu ananiambia nimependeza lakini unampuzia tu.
Mtu anapofanya vizuri anastahili sifa, lakini usiige kwa kusema umsifie mtu au kwa ajili ya kutaka tena kumharibu, hiyo inakuwa ndio haifai.
Watu wasikubali sana kusifiwa, yani wakaliweka rohoni kwamba ngoja nifanye hichi kitu ili kusudi nisifiwe. Yaani mtu bora uwe na akili yako mwenyewe, jua kwamba ni kitu ninachokifanya, hata kama atakaponisifu nitasema asante, lakini mimi najua ninafanya nini. Umeona?
Kumbe hapa kumbe
Kuliko kuna nini? Kuliko kukaa unafikiria kwamba nisifiwe, nisifiwe, utakuwa huendi kwa sababu utakuwa unafanya mashindano. Ina maana hata kama una hela itazidi, utakuwa unaiharibu ili kusudi usifiwe.
kuna siku moja hapa nimetajua ile ya pikipiki, watu wanaendesha pikipiki, akasema na yeye anaweza. Kuna siku nilisema anaweza. Bwana, niliomba wadogo zangu watupe godoro nje niruke, sijui breki iko wapi. Wanaona napita nasema kaka hiyo, naenda wana kidogo na kaka hiyo, nasunguka nyumba. Inafika hatua nasema tupa godoro, tupa godoro, tupa godoro hapo, ikatupa tukuru kule, nikadondoka kwenye godoro.
Bora hiyo.
Kwa sababu sifa tu, nikasema naweza, kumbe siwezi.
Si nilikwambia una masifa. Masai, kuna watu wengine wana masifa, wako huko kwenye Trivila.
Nikajua kama na nyinyi mna masifa, tunataka tuone masifa yenu. Tupa hoja yako hapo kwenye Facebook tuone sifa yako.
Ni kweli kabisa. Na kwa wale ambao wangependa kujua mada ya kesho, twendeni kwenye bus pop.
Habari yako mwana Minibuzz, karibu kwenye Minibuzz Bus Stop, na leo tuko hapa Dar es Salaam. Mada yetu ijayo inasema ni nini umuhimu wa nishati jadidifu? Tuingie mtaani kusikia maoni ya Watanzania.
Naona bora yani vitafute vyanzo vile, kwa sababu kwanza TANESCO iliyopo sasa hizi inatutesa si wananchi.
Ni muhimu ukapatikana kutokana tuna vyanzo vingi, kuna mito, kuna ujasiriamali, kwa mfano kuna umeme ule wa kutafutwa kwa samadi.
Kuna muhimu sana kwa sababu umeme wa TANESCO unapanda mara kwa mara, bei zao hazieleweki na hawafiki kusoma mita, wanaandika bei wanazotaka wao.
Baadhi ya maeneo tunapata tabu sana.
Baada ya hiyo bus pop, kitu gani kinaendelea?
Nasema hivi, kwa wale ambao mnakosa muda wa kutazama kipindi, ingia tu hapo kwenye YouTube unaandika Minibuzz Tanzania, utatazama kipindi yetu yote bila matatizo. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, tunasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.